Kwenye simu, kwa sababu simu zangu zinapatikana hata sasa, wananipigia watu simu, zinapatikana. Bwana mmoja akasema, "Bwana wewe, samahani, nina jambo zito." Nauliza, "Jambo gani zito?" Anasema, "Nina jambo zito, kuna watu wanataka kuua rais." Nikashtuka, kuna watu wanataka kuua rais? Akasema ndio, na nimeona wewe unasikiliza watu, kwa hiyo nimeona nije nikwambie kwa dhamira moja, huyu bwana mi nampenda, anafanya kazi nzuri, anafanya mambo mengi mazuri. Sasa nina uhakika ninachokisema hatapita, ataondoka kweli. Sasa mimi hupokea maneno mengi ya viongozi na kuyafanyia kazi kwa niaba yao, kama ambavyo wangetaka wao kuyafanyia kazi, kisha yanaisha. Wale wananchi wanakwenda wanamshukuru Mungu na wakimpongeza kiongozi, kwa sababu mimi hufanya kwa niaba yenu, Magufuli, Mama Samia. Hata leo nimefanya kazi kabla sijajiuzuru kwa niaba yako Mama Samia. Nikawaza sana kuhusu ile jambo na nafanyeje kazi. Baadaye nikasema, bwana wewe sikiliza, kwani huu ujumbe si unamhusu mtu na huyu mtu si yupo, mtafute. Kwa mimi nikamtafuta Rais Magufuli, nikamwambia mwenyekiti, mimi kwa mwenyekiti, shikamoo. Marahaba, hujambo? Nikasema si jambo. Samahani, kwa mara nyingi huwa mimi napokea masuala yenu mengi ambayo wananchi wanayaleta na huwa tunayamaliza huku chini vizuri tu kama mnatuelekeza, lakini sasa nimepata moja limekuwa gumu kulimaliza, nikaona nikuletee wewe mwenyewe, linakuhusu moja kwa moja. Akasema jambo gani? Nikamwambia amekuja mtu amezungumza maneno kwa upole, kwa unyenyekevu, amesema utakufa. Sasa hilo mimi nimeshindwa kulifanyia kazi, kwa hiyo nimeona nikujulishe, najua unafanya kazi kubwa, pole, lakini nikasema hili siwezi kulifanyia kazi yoyote, wewe ndio mhusika, nikwambie. Kwa huo ndio ujumbe wangu. Akapause kidogo, akasema pole pole, sisi binadamu, wewe unajua ni temporary. Hilo neno amelizungumza sana. Unajua sisi binadamu ni temporary. Sisi tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kumtanguliza Mungu mbele. Kama tutafanikiwa kuendelea, Mungu imempendeza, tutaendelea kufanya kazi. Lakini kama ikatokea kama wanavyosema, basi tutakumbuka ya kwamba tumetekeleza wajibu wetu mpaka pale Mungu itakapokuwa imempendeza. Na alisisitiza sana, na unatakiwa usiache kusali, mtangulize Mungu mbele, kwa sababu iko vita kubwa mbele yetu. Basi mimi nikamshukuru, asante sana mwenyekiti, imeisha. Lakini leo nikasema huyu jamaa vipi? Mimi nimemwambia kitu serious namna hii, amechukulia kirahisi hivi. Mimi nimefikisha ujumbe. Haikupita nusu saa akapiga simu akasema, sasa sikiliza, ule ujumbe mpe msaidizi wangu fulani. Nikafanyia kazi, naomba story iishie hapa. Nawauliza, Magufuli alikufa hakufa? Alitangulia mbele ya haki. Haipo leo. Hiyo ya kwanza. Iko ya pili. Yuko bwana mmoja huyu bwana ni kama alikuwa dereva wa taxi hivi, watu wanamtuma, na hii story nikisema wale walikuwa wanamtuma watajua hii story ilijulikana na tunaijua. Akasema yeye anatumwaga na watu, kwa mimi sikuwahi kuona hawa watu. Sasa ni bahasha, wanampa bahasha, yeye ndio wa taxi, anaitoa bahasha anapeleka saa zingine Mkuranga, anaitoa bahasha anapeleka sijui wapi, anatoa bahasha anapeleka sijui wapi, anatoa bahasha anapeleka mtu huyu, bahasha imefungwa. Siku moja akapewa bahasha ile haikufungwa, nafikiri kwa sababu ya mazoea. Yule dogo sijui nisemeje, akashikwa na ile shauku ya kutaka kujua ni nini si muda wote nafanya, akafungua. Hii ina sound kama movie, na ninasema kwa moyo mzito sana. Akafungua, kufungua mle ndani akakuta majina yameandikwa na coding, yani zimechorwa kama alama alama ambazo kwa haraka haraka ukitizama hazi make sense, but kuna majina wametaja majina mengi, wametaja majina mengi, majina mengi, majina mengi. Kipindi kile walitaja wakuu wa chama Alitajwa Magufuli, alitajwa Mzee Mangula, ehe, mimi nimetajwa. And then wakati mwingine vikodi kodi, kodi, yani hivyo. Nikamwambia tena yule bwana, nikamwambia tena ndugu Magufuli. Nikamwambia tena ndugu Magufuli, sasa kuna hichi kitu kimekuja. Akasema mwambie yule bwana. Nikamwambia yule bwana, tukafanya kazi. Baadaye kuja kuonekana kama si kitu kilikuwa muhimu hivi na nini. Hasa kwa mfano mimi hapa, mimi sina shida. Mimi hakuna mtu anaweza kufanya kitu chochote. Yaani hakuna. Ehe, yani kile kiwango ambacho mimi Mungu ananipigania, mimi nakaaga kimya tu, usijaribu, utapata tabu, nakwambia ukweli wa rohoni. Lakini sio kila mtu labda amepata kibali, neema na rehema ya kupendelewa na Mungu kiwango mimi nimependelewa. Mimi huwezi kufanya kitu. Nenda kwa ibilisi mwenyewe. Ibilisi sio mganga wa kienyeji. Bwana vipi? Yaani ukitaja jina langu unaweza ukapigwa, kwa sababu ni hatari faya Mungu ambaye namtegemea, ambaye sisi Wakristo tunaamini anakaa ndani yangu na mimi nakaa ndani yake. Hii ni mambo ya Wakristo sasa ndio. So haya maneno mawili nimeyasema, na mtakumbuka kipindi kile si ni Mzee Mangula alipewaga sumu, mnakumbuka? Ehe, sasa hivi vitu vyote ni muunganiko. Mimi leo nikikaa nikitafakari nasema no, potelea pote niseme wana mtandao, makundi ya kihuni hasa kwenye CCM ambako ndio watakuwa wanaingilia kule na huko serikalini, ni vitu vya uhalisia. Nachomwomba Mama Samia awaweke pembeni hawa watu, hawana dhamira njema na yeye, na saizi wako naye kama wanamtumia tu, kwa sababu wana mtandao. Mama wewe uliza vyombo vyako, mimi wala usinisikilize mimi kijana wako naonekana mkorofi mkorofi, uliza vyombo vyako. Eti wana mtandao walikuwa wana succession plan ilitengenezwa. Ile succession plan ilikuwa inahusu kina nani? Mbona watu wengine wako kwenye lineage, wako kwenye ule mnyororo wa kushika madaraka ya nchi kwa kujitengenezea wewe wenyewe kinyume na maelekezo na taratibu za chama, uko nao Bennett. Yaani mama, huoni haya mambo? Huoni? Tuwekee kando hawa watu kama wanatupenda Mama Samia na kama wanakipenda Chama cha Mapinduzi. Watu wanalia everywhere, wako watu wanapanga safu hapo. Kuna watu walikuja wakatengeneza mtandao fulani hivi kipindi cha Lowassa ulitengenezwa mtandao fulani hivi, For You Movement. For You Movement ikaenda ikafanya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi iwe sifuri. Juzi nilimwona kijana wetu, mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana na mjumbe wa kamati kuu, ni kama alijaribu kunijibu hivi kwa kuzunguka. Nataka nimwambie mimi nimekuwa kwenye chama pale, kuna vitu navijua na yeye anatakiwa anufaike. Ehe, nilisema mimi niko kwenye chama pale, niko very deep. For You Movement haikuwahi kufa, walikuwa na Iran wako hadi leo, wengine wanagombea ubunge huko kwenye CCM na huenda mtawapa. Ehe, lakini hao wanatengeneza mitandao ndani ya Chama cha Mapinduzi. Baadaye wakaotoka kwenye For You Movement kwa sababu ilikuwa ya Lowassa, ikapewa jina lingine